Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inakwenda kutazamwa kwa sababu Simba tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 wanakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ukiwa ni mchezo ambao utakwenda kuanza majira ya saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, mchezo ambao utakwenda kukutanisha bingwa kutokea katika nchi ya Zambia pamoja na Simba Sports Club katika kilele cha siku ya Simba Day. Kuelekea katika mchezo huu tunaona wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wameweza kujiandaa vyema wakiweka pre-season huko katika nchi ya Uturuki, na sasa ni muda wa Simba kwenda kuonyesha kile walichonacho mbele ya mashabiki wao na mbele wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona mchezaji ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 1 Aishi Manula ambaye ameweza kupata majeraha. Kwa hiyo golikipa huyu atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ambayo atamweka nje ya uwanja mpaka mwezi Oktoba, lakini wachezaji wengine wote wako fiti tayari kwa kuweza kucheza mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo hii ndiyo timu ambayo imeweza kubeba ubingwa katika nchi ya Zambia. Mara ya mwisho Simba kukutana na Power Dynamos walikutana katika dimba la Mkapa na Simba Sports Club aliweza kushinda bao 3, magoli yote yakifungwa na Meddie Kagere. Kwa hiyo tunaona Simba wanakwenda kukutana tena na Power Dynamos huku dimba la Mkapa likiwa limejaa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itamfunga Power Dynamos, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba itashinda goli ngapi dhidi ya Power Dynamos? Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golikipa anaofahamika kwa jina la Ali Salim Totoro, ambapo Ali Salim ndiye golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, team captain. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, huku namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini katika base ya midfield, viungo wa katikati, namba 6 atakwenda kuanza Sadio Kanouté na namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Hao ndio viungo ambao watakuwa na kazi ya kulinda pamoja na kuanzisha mashambulizi katika safu ya wapinzani. Lakini viungo washambuliaji nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Willy Essomba Onana, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nambari 11 atakwenda kuanza Kibu Dennis na namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Sadio Ntibazonkiza. Lakini katika eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Jean Othos Baleke, miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wamefanya vizuri katika pre-season. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho Simba watakwenda kuanza nacho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia. Lakini kipindi cha pili kocha atabadilisha kikosi chote na kuingia wachezaji wengine kama wakina Luis Miquissone, wakina Chama, wakina Kramo Aubin. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kikosi cha kwanza ndo kama hivyo tumeweza kukuambia. E bwana, kwa kikosi hiko cha kwanza cha Simba, je, Simba ataweza kumfunga Power Dynamos? Drop eneo la comment hapo ukadondoshe maoni yako. Asante, bye bye.